Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una faida kubwa sana kwa mwanadamu, mwezi ambao una mengi ya kheri, tutaanza kuwaona wale ambao wana uvivu katika kufunga wataanza kuwa na maradhi ambayo watajibandika nayo. Wako watu ambao kwao kufunga si muhimu. Itakapofika Ramadhani sasa alsa zitaanza, matatizo yataanza, moyo utaanza na kila aina ya matatizo. Watu hawa wamesahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia asiyamu junna, saumu ni kinga. Saumu inamkinga mwanadamu na maradhi, saumu inamkinga mwanadamu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, saumu inamkinga mwanadamu katika kufanya mabaya. Saumu ni kinga ya kila aina ya matatizo kwa mwanadamu. Lakini watu wamekuwa wakikimbia kufunga kwa visingizio mbalimbali, ikiwemo mimi nasafiri, mimi naumwa. Pamoja na kwamba zimetolewa ruhusa hizo na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia tukumbuke ametuambia wa antasumu khairul lakum, basi ikiwa mutafunga ni kheri kwenu, kwa sababu kufunga ni jambo muhimu sana kwa mwanadamu. Tujihimu na tuache uvivu na tuache kuwa sisi Ramadhani tunaichukulia uzito na tukaendekeza kula katika nafsi zetu, tukaendekeza uroho usiokuwa na sababu, tukaacha kufanya ibada hii ambayo ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uhai, atupe afya njema na atujalie katika wenye kufunga hali ya kuwa tunapenda, na Allah atulipe malipo ya kufunga. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.